Na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeombwa kuwadhibiti baadhi ya wafanyabiashara wa simu za mkononi wasio waaminifu ambao wamekuwa wakiwauzia wananchi hususan waishio vijijini simu bandia katika kipindi hiki cha kuelekea kuzimwa kwa simu hizo ifikapo Juni 16 mwaka huu kutokana na uelewa mdogo. John Mponeja anaarifu zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 mkoani Shinyanga, baadhi ya wananchi wamesema wafanyabiashara hao wa simu za kiganjani wamekuwa wakiwauzia simu feki wananchi hao hasa waishio vijijini kwa bei nafuu kutokana na uelewa mdogo juu ya simu hizo, huku wafanyabiashara wakihofia kuingia hasara kutokana na wao kuuziwa bidhaa bandia.
Langu kwa TCRA watoe wapite kwenye maduka aidha au watoe ushirikiano mapema, kwa sababu hivi simu feki ziko dukani na ndugu zangu wa vijijini simu feki wazijui, na bado wanaendelea kununua kila kukicha na bei zinazidi kushuka ili mzigo uwahi kuisha. Dakika ya mwisho inakuwa ni hasara kwa ndugu zetu wa vijijini.
Tunaomba tu serikali waliangalia, kwa sababu walivyosema kwamba miezi tarehe 16 ndio uzimaji wa simu, sisi wenyewe tunaouza hatuzijui original kabisa na ambazo sio original ni zipi, maana tunaziulizia kwenye ile namba ya TCRA na inatuambia hiyo ni halali.
Akifungua semina ya mfumo wa rajisi ya namba za utambulisho wa simu za kiganjani iliyoandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA, kaimu mkuu wa mkoa wa Shinyanga ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kahama, Vita Kawawa, amesema lengo la mfumo huo ni kuimarisha usalama wa watumiaji wa simu za kiganjani na ukomo wa simu bandia hapa nchini.
Mfumo huu wa kisasa una faida kuu mbili. Mosi ni kuongeza usalama mtandaoni kwa watumiaji wa simu, kwani simu zote zitakuwa zinatambulika. Pili ni kuzuia matumizi ya simu zisizokuwa na viwango, hivyo kuhakikisha kwamba simu zinazotumika Tanzania zina ubora stahiki.
Na mafanikio yamekuwa makubwa sana kwa sababu kutoka simu bandia takribani asilimia 30 hadi asilimia 18 mwezi wa pili mwishoni na hadi asilimia 13 mwezi wa tatu mwishoni. Na sasa tunafanya tathmini ya mwezi wa nne ambao tuna hakika kabisa kwamba zitakuwa zimeshuka zaidi hata ya nusu ya hizo ambazo ziko, na kuelekea kwenye kuzima tunatarajia zitabaki chache.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.